Haya, tunaendelea. Rich Mshonaji Teaching the class. Aha. Tunakuja tunakata kiungio cha chini ambacho ni cha shift. Kiungio cha chini tunakunjaje? Kiungio cha chini ambacho ni shift, ina maana tunakunja mara mbili. Tunakata kimoja kimoja ambayo tunakunja mara mbili. Tunakunja mara mbili. Tumbo kule kwenye kibwaya tumetumia tumbo la 28. Hips tunaweka labda hips ni 40, 40 hips 40. Yes. Urefu tutajua tutaweka urefu ngapi. Haya. Kwa hapa utapima kwanza kama sehemu ya hips itatosha, hapa itatosha kwa sababu 40 ipo hapa, hizi inchi ngapi zinatosha. Haya. Utapima tumbo kama ulivyopima kule kwenye kibwaya, kwa sababu tumbo la kwenye kiungio na hiki kiungio cha chini hapa kibwaya kinakaa juu, inakuwa ni sawa. Tumbo letu ni 28. 28 tunaweka 7. 7 tunaweka alama hapa. Kama utaweka ya kushonea unaweza ukaweka inchi 2 bila kukosea. Haya. Kutoka hapa mpaka kwenye hips ni inchi 9. Inchi 9 jamani, maana utapima inchi 9. Inchi 9 utachukua rula utanyoshea hapa. Hapa kwenye hips ndio utapima hips yako sasa. Hips yetu ni 40. 40 maana yake tunapima 10. 10 ni hii hapa, naongeza inchi 2 za kushona. Kwa hiyo hii hapa itakuja iungane na huu hapa mstari. Haya, tutapima urefu. Unapopima urefu wa gauni lako, ina maana unataka upate kiungo cha chini. Unatoa hafu. Hafu ni kwa mfano tumetoa 16, unatoa 16 iko wapi? 16 hii hapa. Hii tepu unaitoa, alafu 16 unakuja unaianzia hapa. Kwa 16 yetu ni hii hapa. Hii 16 ndo unatafuta urefu. Kwa mfano mtu ana urefu 44, 44 yangu ni hii hapa. Kwa mfano gauni zima urefu ni 44, 44 hii hapa. Kwa hiyo nitachukua chaki, nitachukua na rula, nitachora urefu wa gauni langu. Alafu nitashuka kama shift nataka ije ibane kwa huku chini imchonge. Na maana nitachukua hapa hips 40 nitapunguza inchi 2, nitapunguza inchi 2. Kwa hiyo inchi 2 nitakuja nipime, kwa mfano ni 40, na maana nitaweka unaweza kupunguza hata inchi 1.5 ili ije ipenseli, iwe kama penseli. Kwa hiyo huku nitapima inchi 9, inchi 9 yangu ni hii hapa. Naongeza ya kushonea inchi 2 kama kawaida. Kwa hiyo nitapima na hapa katikati. Katikati. Kwanza utatoa hapa, kutoka hapa mpaka kwenye goti letu 21 hii hapa. Kwa 21 hapa ndo utaweka, utaweka mstari. Utatoka na kipimo cha hapa, utakuja upimie na hapa. Kwa hii rula itakuja inyoshe hivi. Itakuja inyoshe hivi. Kwa penseli yetu itanyosha hivi, ambao mstari wenyewe ni huu hapa. Utakuja hapa kwenye kushona, utakuja hivi. Hii huku ni ya kushonea. Sawa? Kwa utakata hapa. Utakata hapa. Utakata. Huku kama hugeuzii kutoka lining haitoki chini mpaka juu, unaweza ukaongeza ya kushonea, unaweza ukaongeza kipande cha kupindia ambao kama ni inchi 2, kama ni inchi 2 sawa. Lakini kama unageuzia lining kutoka huku mpaka juu, hamna, unaweza ukaongeza inchi 1 na nusu au inchi 1, sio mbaya. Kwa kipande chetu ni hiki hapa, utaweka darts kama kawaida hapa. Darts yako itakuwa ni inchi 3.5. Utaweka inchi 3.5 ni hapa, utachukua utapiga alama hapa. Sasa unaenda kukata kipande cha nyuma. Yes.
Hii ni part 1. Part 2 tunaenda kukata kipande cha nyuma.